Mengi. Kwa mfano mnayoona katika mkoa wa Simiyu, na nampongeza sana mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye ameibadili Simiyu leo kuwa kielelezo cha uwekezaji Tanzania, lakini miongoni mwa waliochangia kuibadili Simiyu ile kuwa Simiyu mpya katika uwekezaji, na nampongeza mkuu wa mkoa, ni Wizara ya Mambo ya Ndani, Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza sana balozi wa Tanzania kule Malaysia ambaye pia anatuwakilisha na Indonesia kwa kuleta wawekezaji ambao nao wameenda pamoja na sehemu nyingine mkoa wa Simiyu. Lakini pia Balozi Ramadhan Dau. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza balozi wa Tanzania Uturuki Profesa Elizabeth Kiondo ambaye na yeye alileta wawekezaji ambao pia wengi wao wamekwenda Simiyu na sehemu nyingine. Kwa hiyo wakati tukijipanga kuanza awamu hii nyingine ya miaka mitano, tuhakikishe tunaendeleza mafanikio tuliyoyapata kwa sababu bado ni endelevu. Nimetoa mifano ya mabalozi hawa wawili, haina maana mabalozi wengine hawajafanya hivyo. Ni mifano kuonyesha, na hasa kwa sababu imebadili hali ya Simiyu. Ndugu watumishi wenzangu, katika vikao vyetu vilivyopita nilisisitiza sana swala la kujua malengo na mwelekeo wa nchi yetu. Na malengo na mwelekeo wa nchi yetu kwa kipindi cha miaka mitano ijayo yamewekwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, yamewekwa katika hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipolifungua Bunge tarehe 20 Novemba 2015. Lakini tumeongeza kuwapeni hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alipohutubia Bunge kwa mara ya mwisho tarehe 16 Juni 2020. Lakini nimerudi tena kwenye kitabu au kwenye andiko ambalo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilitoa mwaka 1969 kwa watumishi wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Na mfahamu mwaka 69 hapakuwa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, ilikuwa ni ofisi yenye waziri wa nchi, ofisi ya rais, mambo ya nje. Waziri wa mwisho wa mambo ya nje kabla hiyo ilikuwa ni mwaka 62 mpaka mwaka 66, na yeye alikuwa anaitwa Minister of External Affairs and Defense. Baada ya hapo ikahamishiwa ofisi ya rais mpaka mwaka 72 ndipo tena ikarudi, lakini bado imebaki kuwa sehemu muhimu chini ya rais mwenyewe. Hivi nimewagawia wakurugenzi na wakuu wenu kama ishara. Kila mfanyakazi, kila mfanyakazi, kila mtumishi ahakikishe ana ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja wenu, kila mmoja wenu mzipate. Kila mmoja wenu awe na hotuba ya Mheshimiwa Rais ya kuzindua, ya kufungua Bunge. Kila mmoja wenu, kila mmoja wenu. Na naposema kila mmoja wenu, wote, kada zote, kada zote. Na hii argue don't shout. Hiki kimekuwa ni kielelezo kwa hawa viongozi, lakini kila mmoja wenu.
Rais alisema bila kumung'unya maneno kwamba awamu hii siyo ya kupeana raha, na kama awamu hii Si ya kupeana raha, ni ya kuchapa kazi. Basi nirejee kuwakumbusha kwamba tunapoianza ngwe ya pili na tunapomkaribisha Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Kabudi, tujipange kwa uelekeo wa spidi zaidi kuliko ilivyokuwa kwa ngwe ya kwanza, lakini kwa weledi zaidi, kujituma na utii. Nilisema Mheshimiwa Waziri, nisipochomekea haya kama mtendaji mkuu wa wizara nitakuwa nimekukosea haki, na ninafikiri mengi ambayo maelekezo unayo ya kutupa ili tuianze ngwe hii vyema. Kwa hakika sasa nataka nikuhakikishie tuko tayari tukusikilize, na niwaombe watumishi wenzangu wawe tayari kupokea hizi marching orders, na sisi tunakuahidi Mheshimiwa Waziri tutakuwa tayari kuendelea kukutumikia kwa maana ya uongozi wako katika dira ambayo Mheshimiwa Rais anaitaka, na karibu sana kwa ajili ya kutupa maelekezo Mheshimiwa Waziri.